Nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Nafsi yoyote hapana budi itayaonja mauti, na kwa hivyo viumbe wote watarudi kwa Mola wao ili awahesabu, na kwa hakika mtalipa malipo yenu kikamilifu siku ya Kiyama juu ya vitendo vyenu bila ya kupunguziwa. Yule ambaye kwamba Mola wake atamkirimu akamuokoa na moto na akamtia peponi, huyo atakuwa amepata upeo wa ayatakayo, na hayakuwa maisha duniani isipokuwa ni kiliwazo cha kuondoka. Basi msighurike nayo. Ndugu zangu wema katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliambiwa ya kuwa innaka mayyitun wa innahum mayyitun, bila shaka ewe Muhammad, wewe ni mwenye kufa na wao pia ni wenye kufa. Ikiwa huyu ni kiumbe bora na aliambiwa ya kuwa atakufa, vipi mimi na wewe? Kitu gani ambacho kwamba kitakachotuzuilia sisi tusiwe ni wenye kuondoka? Ni lazima tutaondoka, lakini katika kuondoka huko tunafaa tuondoke na maandalizi, tufanye maandalizi kabambe. Da kulli amalin la tuhibbu an tamuta alayhi wajtahidu fi kulli amalin tuhibbu an yadrakaka almaut alayhi, wacha kila matendo ambayo mauti yakikupata basi ukawa wewe unafanya matendo hayo, kwani hakuna mtu ambaye kwamba anayependa kula pombe, hakuna mtu ambaye kwamba anataka katika mwisho wake ama mauti yampate aliyakuwa mtu huyo anafanya zina. Hakuna mtu ambaye kwamba anatarajia katika mwisho wake awe ni mwenye kufa aliyakuwa anakula mirungi ama anavuta bangi ama anafanya maasi katika matendo anafanya maasi. Wacha matendo hayo. Wajtahidu fi kulli amalin tuhibbu an yadrakaka almaut alayhi, najitahidi kwa kila matendo ambayo kwamba wewe unapenda matendo hayo yakupate katika mwisho wako, katika umauti yakupate katika matendo hayo ambayo kwamba unafanya yawe ni mema. Lakini kila mtu ukimuuliza hivi sasa, wewe unataka kufa katika hali gani? Atakwambia kuwa mimi nataka mwisho wangu nife aliyakuwa nasoma Qur'an. Wengine atakwambia mimi nataka nife aliyakuwa na sujudu swali na kufa katika sijida. Wengine anakwambia nataka nife aliyakuwa niko msikitini, mimi nimekaa mimi nasikiza mawaidha nikaanguka nikafa. Wanataka kufa katika hali hiyo. Lakini yote hayo fanya istiidad, fanya maandalizi wewe. Vipi wewe unataka kupata mwisho kama huo, hali ya kuwa wewe mwenyewe la taqra'u alquran, au some Quran, unakaa tu hivyo wewe, alafu watarajia kwamba katika mwisho wako wewe ufe aliyakuwa wasoma Quran. Ijtahid, jitahidi. Faqad ajra Allahu alkarim wa'adatuhu bikaramihi anna man asha ala shay'in mata alayhi wa man mata ala shay'in bu'itha alayhi. Ibn Kathir rahimahullah yasema ni kawaida ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anayeishi katika mfumo wa maisha fulani basi atakufa katika hali hiyo, na anayekufa katika hali fulani Basi atafufuliwa katika hali hiyo aliyokufia nayo. Na ukifanya maandalizi kupitia mambo haya mawili, huenda ukaingia katika watu ambao wametajwa katika aya hii, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati.